Jimbo la Moshi, siku mbili zilizopita kulikuwa na shamra shamra kubwa sana. Kwa bahati nzuri, shamra shamra hizo zimeanguka hapa Ngoyoni siku ya leo. Kuna vijana walipata upadre kule Moshi na mmoja wao anatoka hapa Ngoyoni. Kwa siku ya leo hapa Ngoyoni ni sherehe kubwa, ni tafakari kubwa, ni siku muhimu sana kwa kanisa la hapa, ni siku muhimu sana kwa padre mpya wa hapa Ngoyoni. Kwa ruhusa ya padre kiongozi wa hapa, naomba niwatambulishe wale wa sehemu nyingine waliopata upadre, wale mapadre wengine wapya, naomba wasimame watupungie. Msifu Yesu Kristo. Wameniangalia hao wengine wakacheka, wakauliza kumbe sisi ni wahuku au namna gani? Upya kwa maana wana siku tatu tu za upadre, kwa hiyo mapadre wengine msijali. Sasa nimlete kwenu yule wa Ngoyoni, padre, karibu wasalimiwa Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Naamini kwa jina mnanifahamu, si eti? Nashukuru sana Baba kwa kunitambulisha vyema. Asanteni sana, tupo pamoja.
Nimemleta mbele yenu ili itakaposemwa lete zawadi musisuesue. Mulete nini? Mulete nini? Zawadi ya kwanza ambayo tunampa padre ni kumwombea. Fanyaje? Fanyaje? Maombi yana nguvu kuliko ugali ambao mtampa. Najua mtampa ugali, si ndio? Kwa hiyo ombi la kwanza kwetu, mumwombee yeye, muwaombee mapadre, muwaombee mapadre, muwaombee mapadre. Katika ile misa kule jimboni, askofu aliwaambia wale mapadre wapya pamoja na sisi, itoeni miili yenu kuwa sadaka. Ninyi mmefanyika sadaka, mapadre wamefanyika sadaka, mapadre wamefanyika sadaka ya kumpendeza Mungu. Na kwa maana hiyo, kama inavyosemwa katika maandiko matakatifu, mapadre tawatawa hata wabatizwa wote wanapaswa kuigeuza mienendo yao ifanane na sakramenti ambazo wamezipata. Musifanane na dunia hii, kwa sababu ninyi si wa dunia hii. Mukifanana na sakramenti ambazo mmepokea, mutaweza kujua lililo jema, mutaweza kufanyika wapya, mutaweza kujua lenye kumpendeza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kila binadamu aliyekuja hapa ni mali ya Mungu, Kila binadamu aliyebatizwa ni mali ya Mungu, na kama somo la pili lilivyosema, kila aliyepata upadre anatolewa kutoka watu wa Mungu akafanye kazi ya Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Ndio maana katika misa wanaleta sadaka. Sadaka halisi ya misa ni mkate na divai ikisindikizwa na vitu vingine. Munampa yule padre atolee ile sadaka kwa niaba yake na kwa niaba ya watu wote. Kwa hiyo padre anapaswa kutafakari zaidi na zaidi yale mafumbo anayoadhimisha. Kule jimboni waliambiwa hivyo, lakini ndugu zangu, hawa mapadre mnaowaona wakiadhimisha mafumbo matakatifu, mapadre mnaowaona wakishusha mikono yao kubariki mkate na divai kuwa mwili na damu ya Kristo, hawa mapadre ni vyombo vya udongo kama mtu mwingine yoyote. Tumepewa wote bahati ya kubeba neema ya utakaso katika miili yetu. Tumepewa wote bahati ya kufanyika hekalu la Mungu, makao ya Roho Mtakatifu. Lakini hawa mapadre wamepewa ziada ya kumshika Mungu kabla ya mtu mwingine yoyote, ya kuwapa watu masakramenti. Wanaambiwa, mmebeba hazina hii, mmebeba hii neema ya pekee mliopewa katika vyombo vya udongo. Tumsifu Yesu Kristo. Chombo cha udongo usipokishika vizuri, kikianguka, kama kile chombo hakikuchomwa vizuri kikakomaa, chombo kile cha udongo kitavunjika haraka sana. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa wale wanaopashwa kuwa mapadre, wanaochaguliwa kuwa mapadre na wanaoitika mwito wa kuwa mapadre wanaandaliwa sana, wanaandaliwa sana. Nimesoma sovenia ile ukumbusho wa huyu padre mpya Andrea. Pale mahali mtakapopewa ile sovenia, ile kadi, muiangalie vizuri, ameandikwa, na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, mwambieni Bwana ana haja naye. Tasoma vizuri pale. Kila anayeandaliwa, anayekubali kuwa padre, anapaswa kuandaliwa vizuri sana. Ya mwezi wa tatu au wa pili ya mwaka 1993, wazazi wake walikubaliana tupate mtoto. Hebu wazazi wasimame muwaone. Wazazi wasimame, wageuke, muangalie, muwapongeze. Okay. Wazazi hawa kabla mtoto huyo hajazaliwa lazima walisikia sauti, Bwana ana haja naye. Walipokubaliana na tuzae mtoto, sauti hiyo hata kama wakusikia ilikuwa dhahiri, Bwana ana haja naye, na wazazi wote na wale watu ambao wanachukua watoto alafu wanawatoa, wajue kwamba hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu sauti ile ni ya Mungu. Bwana ana haja na mtoto atakayezaliwa. Na huyu mtoto alipozaliwa mwaka 93 mwezi wa 11 na kubatizwa, sauti ile ilikuwa inamsindikiza tu, Bwana ana haja naye. Wazazi mlimleta mtoto kanisani abatizwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana ana haja naye. Huyu mtoto za ninyi, lakini si mali yenu, ni mali ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Somo lile la kwanza, wote tunatafakari hilo somo. Bwana alipomuumba Yeremia, ni wito wa Yeremia, anasema kabla ya kukuumba nalikujua. Kabla wazazi hawajaamua kwamba tuwe na mtoto, Mungu anajua. Kwa hiyo mtoto yoyote anayefanyika ndani ya tumbo la mama kwa ushirika wa baba na mama, mtoto huyo ni wa kuheshimiwa sana, kwa sababu hata mahali pengine anasema namna mtoto huyu anavyofinyangwa finyangwa huko ndani hakuna anayejua. Huyo mtoto hakuna anayemuona huko ndani kwamba ana umbo la namna gani. Mungu tu ndiye anamuona. Kwa hiyo unapoharibu kiumbe cha Mungu unafanya kosa kubwa sana. Nalikujua, lakini akasema nalikutakasa ili nikutume. Nalikujua na nalikutakasa ili nikutume. Akasema utakwenda kwa kila mtu. Usiseme mimi ni mtoto, utakwenda kwa kila mtu. Huyu padre ni wa shirika la Warosmini na mimi ni wa shirika la Warosmini pia. Kiingia shirika la Warosmini, hata hapa kuna ambao wananyemelea nyemelea pia kuwa mapadre kwenye shirika letu. Naomba wasimame muwaone hao wanaonyemelea nyemelea. Wengine wamekaribia, wageuke muwaone sura zao. Simameni mgeuke muwaone sura zao. Basi wazazi, leteni watoto kwenye shirika la Warosmini, na ukiwaangalia, alafu sikusema mketi, simameni mgeuke. Ukiwaangalia hakuna aliyekonda roho wala mwili wala akili. Wamenenepa roho, wamenenepa mwili, wamenenepa akili. Kweli si kweli? Haya, waketi hao. Anasema hawa wanaweza kutumwa popote ulimwenguni, Amerika, Ulaya, India, Afrika, wanaweza kutumwa popote. Nitakutuma popote utakapokwenda. Hata huyu padre wenu ambaye ni wetu atatumwa popote shirika litakapotaka kumtuma. Hawezi kusema hapana, kwa sababu kimsingi yeye ni mali ya Mungu, amejulikana na Mungu kabla, ametakaswa na Mungu kabla ya kuzaliwa. Sasa unakataaje mambo haya ya kutumwa na Mungu?
Neno, kila neno nitakalokuambia, kila neno nitakalokuambia. Padre anapotumwa, anapokwenda kuhubiri, ahubiri neno la Mungu. Lile neno analohubiri ni neno la Mungu. Padre akikwambia acha walevi wako, acha ulevi. Ametumwa kuhubiri mambo ya Mungu, kutoa sadaka kwanza kwa dhambi zake, alafu kwa dhambi za wengine. Somo lile la pili. Basi ndugu zangu, sasa hapa huyu mtoto wetu aliposikia hii sauti, Bwana ana haja naye, alienda shirikani, na huko amekaa miaka 11 akisikiliza hiyo sauti, akiifuata hiyo sauti na akichunguza kwa wengine waliomlea, hii sauti ina maana gani? Akitaka kujua kwa uhakika kama hii sauti inamwelekea yeye au mtu mwingine, inamwelekea yeye katika maisha ya matakatifu ya kanisa au maisha mengine. Akagundua ni maisha matakatifu ya kanisa. Akaweka nadhiri, akapata ushemasi, na wale walioenda Moshi akapata daraja ya wale walioenda Moshi. Mapadi walikuwa wengi kweli kweli, lakini kila padri alimwekea mikono. Hata nilipokuja leo asubuhi nilimwangalia, naona hata ana shida kugeuka shingo kwa sababu tulimwekea mikono tukamshikilia, shikilia kabisa mapaji ya Roho Mtakatifu, ili anapofurahia daraja takatifu ya upadre akumbuke kwamba Roho Mtakatifu hazeeki ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo hakuna siku utazeeka kama padre. Na huko atakapotumwa wanasema eti padre, kuna padre mpya na padre mzee. Padre hauzeeki. Mtu anaweza akazeeka, lakini upadre haufanyeje? Hauzeeki. Sasa hii neno Bwana ana haja naye. Walitumwa wanafunzi wawili. Hao wanafunzi wawili hata hapa nawaona. Naweza nikawaambia hao wanafunzi wawili ni nani na nani. Niwaambie au niache tu? Wanafunzi wawili ni moja, mbili, wasimame muwaone. Wanafunzi wawili walitumwa hawa. Wanafunzi wawili, baba na mama. Hao baba na mama. Nendeni mkamfungue. Walitumwa. Akasema, na mtu akikuuliza tunafanyaje? Bwana, Bwana. Hebu wazazi mrudie, Bwana, Bwana.
Ana haja naye, ana haja naye.
Je, wasingemleta leo tungekuwa hapa? Msifu Yesu Kristo. Naomba mketi. Ndugu zangu, Yesu alisema, enendeni mtamkuta punda na mwanapunda amefungwa, mfungueni nileteeni. Mungu anajua mahali kila mmoja alipo. Anajua utakatifu wako, unafiki wako na kadhalika, lakini anakuhitaji. Anafanyaje? Anakuhitaji, ananihitaji hata mimi pia. Anajua ulipo, na kama mlivyosema, anajua wewe ni mlevi. Sasa acha nini? Acha nini? Acha ulevi. Sikumuuliza pale kama hapa kuna walevi, nimewauliza nyie na nyie mmesema mpo. Walevi mpo?
Wakamleta mwanapunda ambaye anasema mtu yoyote hajamtumia yule punda. Hapa Mungu anazungumzia swala la usafi kamili katika kumwendea yule mwanapunda. Alipoletwa, Mungu alikaa juu ya mwanapunda. Kabla Mungu amtume mtu, anahitaji usafi kamili wa huyo binadamu. Msifu Yesu Kristo. Lakini kabla yule mwanapunda hajatumika, kunahitaji watu wa kwenda kumleta pia. Ndiyo maana maisha ya wanandoa yakilegalega, yakiwa ovyo ovyo, munakimbiza, mnapoteza baraka za Mungu. Sisi mapadre tunatoka kwenye familia. Kama vile nimesema, tumetoka kwenye familia. Tutaenda tutafanya kazi, baada ya muda tutaambiwa nendeni mkasalimie nyumbani. Kama wazazi wanapigana ovyo ovyo, kama wazazi wanagombana ovyo ovyo, mimi nitakuja huko nyumbani kweli? Hakuna. Siji huko ovyo ovyo. Ndio unaona padre anatafuta padre mwenzake, wanaenda labda kwa familia ya huyo padre mwenzake, kwa sababu kule ni moto. Kule nyumbani kila wiki wananunua mwiko wa kusonga ugali. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu huo mwiko ndio unatumika kumpiga baba. Kwa hiyo unavunjika kila wiki, lazima uvunjike. Hali atakujaje? Mama ana makovu, hali atakujaje? Yaani nakuja kuwasalimia ili kutatua matatizo. Msifu Yesu Kristo. Usafi wa familia unahitajika katika kulea miito yote katika kanisa na hata kulea miito ya ndoa. Kama huko nyumbani mnachapana, hakuna mtoto ataenda kuolewa, maanake anajua mimi nikienda kwa Bwana naenda kuchapwa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Msifu Yesu Kristo. Mmechoka nini? Usafi na unyenyekevu. Usafi na Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Sasa anasema mfungueni, mumlete. Wanamfungua yule, wanamleta yule punda. Hapa kuna suala la utii, usafi wa moyo, usafi kamili, unyenyekevu na utii. Usafi, unyenyekevu na Sifu Yesu Kristo. Sifu Yesu Kristo. Cha kupendeza zaidi, Yesu alipopanda yule mwanapunda, watu walitandika nguo barabarani, punda akapita juu ya nguo. Nauliza, aliyepita juu ya nguo ni punda au ni Yesu? Yesu amekalia punda, watu wanatandika nguo. Aliyepita juu ya nguo zile za watu ni Yesu au ni punda? Naona hapa hakieleweki. Sasa wakashangilia, Hozana, hozana, hozana mwana wa Daudi, hozana mwana wa Daudi. Aliyeshangiliwa ni punda au ni Yesu? Sifu Yesu Kristo. Je, na punda alishangiliwa? Eh? Punda alitikisa mkia. Sasa kwa nini mnasema hapana?
Pazuri na ushangiliwe, ni lazima uwe umembeba Yesu. Punda anashangiliwa, Yesu anashangiliwa kwa kishindo, wote wawili, lakini yule punda ameshangiliwa kwa sababu amembeba nani? Kabebe shetani uone kama tutakushangilia. Kwa hiyo tunamuomba padre siku zote ambebe nani? Tunawaomba Wakristo kila siku mumbebe nani? Vinginevyo hakuna furaha. Vinginevyo hakuna nini? Hakuna furaha. Katika maisha yetu ya kumbeba Yesu, kuna mtu mmoja anaitwa Petro. Hata akawa na furaha kweli kweli, akamwambia Yesu, watakapokimbia wote, mimi niko tayari kufa na wewe. Wajapokimbia wote, mimi niko tayari kufanyaje? Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akamwambia Petro, kaa macho, kaa macho. Wakienda bustanini Getsemani, Yesu alishamwambia Petro, Bwana, angalia sana, utanikana mara ngapi? Utanikana mara ngapi? Kabla ya jogoo kufanyaje? Nguvu zetu binafsi hazitoshi. Tunahitaji kumbeba Kristo mahali popote, wakati wowote. Nguvu zetu binafsi hazifanyije? Hazitoshi kabisa. Wakaenda Getsemani. Petro akasema, Bwana, mimi nimekwambia nitakufa na wewe. Yesu alimwambia yeye na Yohane na Yakobo, salini muombe msije mkaingia wapi? Majaribuni. Yesu akaenda mbele akasali, akarudi akakuta wamefanyaje? Akakuta wamefanyaje? Wamelala usingizi. Mbona unasema wamelala tu na parusa parusa tu hapo juu, wamelala usingizi. Yesu anateseka. Yesu anasema niko nakwenda kufa sasa hivi, wewe umelala. Ajabu na kweli. Na hiyo tunamwambia padre huyu mpya wetu na hata hao wengine wapya, na tunajiambia sisi wenyewe, tusipombeba Kristo vizuri, mambo yetu yatakuwa shagala bagala. Yatakuwa nini? Hebu sema, unakimbilia wapi? Shagala bagala, ovyo ovyo. Sasa baadaye mateso ya Yesu yanaendelea, wanafika kwenye behewa la yule kuhani mkuu. Petro anamkana Yesu mara ngapi? Kwa sababu aliambiwa sali usije ukaingia majaribuni. Yeye akafanyaje? Akalala. Maisha ya sala kwa padre, maisha ya sala kwa mtawa, maisha ya sala kwa Wakristo na hasa katika familia ni muhimu sana. Mara nyingi mateso, majaribu, mahangaiko tunayopata yanatokana na kule kutosali, kule kutotafakari neno la Mungu linasemaje, kwa sababu kila mmoja hapa ameambiwa Bwana ana haja nawe. Sasa wewe unamwacha Bwana. Kila mmoja hapa ameambiwa njoo nikae juu yako unipeleke mjini, lakini wewe unakataa. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la leo la Injili sasa, Yesu baada Naye huko Galilaya, kuonekana kwake sio kama kule kwa mwanzo. Petro akawaambia wanafunzi wengine, walikuwa 7 ndani ya nyumba, akasema mimi naenda kuvua. Kumbukeni Yesu alipowaita aliwaambia mtakuwa wavuvi wa watu. Sasa akasema naenda kuvua, Bwana, mimi narudi kule kwa zamani, narudi kule kwa zamani. Sema tu ukishawekewa mikono ukafanyika padre, hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Ni kama Mkristo mbatizwa anatangatanga, anaenda kula mataputapu huko, ni kujidhalilisha. Ni kufanyaje? Kanisa Katoliki ndilo pekee lenye sakramenti. Huko kwingine ni mataputapu, huko kwingine ni nini? Ndio maana padre hakuna kurudi nyuma, padre hakuna kurudi. Hivi padre umelala? Hajalala. Simoni Petro alisema naenda kuvua, akaenda na wengine wakaenda naye na wakaingia kuvua na nini na nini. Akasimama mtu pwani, ana moto pale alika. Yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akasema ndiye Bwana. Akasema nini? Ndiye Bwana. Injili inatuambia Simoni Petro alikuwa yuko uchi. Alikuwa yuko? Yuko? Alikuwa yuko? Alikuwa yuko? Alikuwa yuko? Maisha ya dhambi ni kuwa uchi. Ni nani kati yenu angependa kuvua nguo atembee hapa moja mbili, azunguke tumuone? Nani angejitolea kuvua nguo? Nani? Anyoshe mkono. Sasa Wakristo wamecheka kwa sababu gani? Mimi nimenyosha mkono. Nimeonyesha mfano wa kunyosha mkono. Sijasema kwamba mimi nataka kuvua nguo. Sifu Yesu Kristo. Kuwa na dhambi ni kuwa uchi. Ni kuwa uchi. Kuwa na dhambi ni kuishi maisha ya aibu. Petro akajifunga haraka akaenda pwani. Na tunaambiwa pale palikuwa na moto. Yesu akamwambia, leteni samaki mliowakamata. Akawapa chakula. Akawapa nini? Akawapa kifungua kinywa. Akawapa kifungua kinywa. Na Injili inasema hakuna aliyemuuliza u nani wewe, kwa sababu walijua ni Yesu. Ila unaweza ukaenda hatua moja mbele. Hakuna aliyethubutu kumuuliza au kuongea naye, kwa sababu wote walimkimbia ile siku ya mateso. Hata yule aliyesema nitakufa na wewe walimkimbia. Msifu Yesu Kristo. Walimkimbia kwa sababu hawakuweza kusali. Kesheni pamoja nami msije mkaingia majaribuni. Nimerudia, maisha ya Mkristo bila sala ni kama kuwa uchi. Maisha ya padre, ya mtawa ni lazima yawe maisha ya sala. Sala ni kuwa mbele ya Mungu. Si lazima useme maneno, lakini kuwa pale tayari ni sala. Na ikimpendeza Mungu useme maneno unayoweza kusema. Yesu akamwita yule mmoja, yule aliyejitia jasiri. Baba Padre, kuwa padre si ujasiri. Kuwa padre ni maisha ya unyenyekevu kama alivyosema, ya utii, ni maisha ya usafi wa akili, mwili na roho. Kuwa padre bila hayo utaanguka. Lakini Yesu anamwita yule Simoni Petro, anamwambia, Simoni mwana wa Kuliko hawa? Simoni alijibuje? Nakupenda. Akamuuliza mara ya pili, wanipenda? Akasema nakupenda. Akamuuliza mara ya tatu, wanipenda? Akasema nakupenda. Wewe wajua nakupenda. Petro alianguka, anaulizwa na Yesu. Yesu anakuja kwake amsaidie kurudi. Sisi Wakristo wa Katoliki, hakuna dhambi ambayo Mungu hataisamehe, labda ukatae kusamehewa tu. Dhambi zote zitasamehewa, lakini unarudi, unaitika. Wakati Yesu anapokuuliza wanipenda, unaitika? Ndugu yangu padre, ninakuombea na sisi wote tunakuombea upatanishwe na Mungu katika maisha yako ya kila siku. Mungu amekuchagua wewe katika ngazi tofauti na ile ya ubatizo wa kawaida. Patanishwa na Mungu siku zote. Uwe sadaka takatifu yenye kumpendeza Mungu siku zote, ndipo utaweza kuchunga kundi kondoo wa Mungu. Umchague Mungu, sisi wote tumchague